Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.
Oi, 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 Wanavumbua TV, karibuni sana katika kipindi hiki, kipindi ambacho tunacheka na kungurumisha vesi katika laini zetu za Vumbua TV, tukiwa katika studio zetu, nikiwa na mtangazaji mwenzangu ambaye anaitwa Christina Godian Mwamanda, nami naitwa Fabdigo. Okay, katika habari hii hapa nipo katika studio zetu tukifuatilia sana habari kwa undani kwa kuhusu uwanja wa Kigamboni ambao upo Kigamboni, uwanja wa Yanga Sport Club. Kigamboni ni mjini bwana, ni sehemu ambako wanaweza kujidai Simba wako Bunju, Yanga wapo Kigamboni. Lakini kwa staili hizo wote ni watoto wa Kariakoo pale mjini jijini Dar es Salaam. Kariakoo Yanga Jangwani, Simba Msimbazi pale Kariakoo jijini kabisa, katika kituo cha Msimbazi mwendo kasi unapita pale. Okay, katika habari ya leo katika Vumbua TV tumefuatilia tetesi na habari zinazohusu tetesi za kujenga uwanja wa Kigamboni wa Yanga Sport Club. Habari hizi zimekuja baada ya Dangote kuonekana anakuja kuja, lakini tuachane na Dangote kwamba kumbe katika pale GSM watu wanaomiliki ile GSM kuna Rostam Azizi, tetesi tulizozipata na mtu anayejiita Jakaya Mrisho Kikwete. Habari hizi zinaonekana kwamba wale wawili ndio wanaoidhamini Yanga Sport Club, na kule wanakokaa Yanga Sport Club leo huko kwenye mazoezi yao katika hoteli moja ya Kigamboni, huko ni hoteli ya Rais Jakaya Mrisho Kikwete, inafahamika kama hoteli ya mtoto wake ambayo inaitwa hoteli ya Rizwan. Okay, Rizwan ni mtoto wa Jakaya Mrisho Kikwete ambaye anasimamia mambo mengi sana ya pesa. Katika hayo mambo tuweze kusema, sikiliza hadi mwisho hii habari ili ujue inaelekea wapi. Okay, katika habari hii bwana, sisi tumeamua kuileta leo habari hii kulingana kwamba tumeona kwamba ni bora tuilete pale ambapo tunaona project za uwanja wa Yanga Sport Club zinaendelea ili waweze kutengeneza na kujenga uwanja wa mazoezi kama walivyo Simba kule Bunju. Lakini Yanga baada ya kuingia pale anayejiita Senzo aliyekuwa CEO wa Simba sasa hivi ameenda upande wa pili wa Yanga Sport Club. Inaonekana kwamba mikakati yake iko vizuri. Tangu aingie Senzo inaonekana kwamba na nyota ya ushindi. Yanga mpaka sasa hivi raundi hii hajapoteza mechi yoyote, imefunga mechi tano, ina draw moja ambayo ilitoa na Prison katika uwanja wa Tanzania ambao ni uwanja wa Mkapa. Okay, katika hayo yote inaonekana kwamba Yanga imefungwa goli moja tu na Prison, ambayo hilo goli lilifungwa na mchezaji wa Prison ambaye jana Simba ameadungua Simba juzi, huyo huyo ndiye aliyewadungua Yanga Sport Club. Jamaa huyo anaonekana yuko vizuri. Lakini katika habari hii kwamba yani tangu aingie Senzo mikakati ya Yanga imeanza kwenda vizuri baada ya kumleta kocha mzuri huyu ambaye amekuja sasa hivi anacheza mpira mzuri kama wa Barcelona wa gusa gusa achia gusa achia. Lakini katika siku ya leo tumeleta kwamba mikakati ya Yanga, mabadiliko ya Yanga inaonekana inaelekea kuzuri pale ambapo hata makazi yao wanaokaa sasa hivi wanakaa vizuri ili waweze kukumbana na mikiki mikiki ya timu ya au ligi kuu ya Premier League ambayo inaitwa Vodacom Premier League VPL. Katika Vumbua TV tumeuliza jinsi gani uwanja utakamilika, huo uwanja wa Kigamboni, ili uweze kuwa uwanja wa kimataifa zaidi, ili uweze kutumika hata kwenye klabu bingwa Afrika au kwenye shirikisho Afrika au kwenye makombe mengine yote ya Kiafrika makubwa makubwa. Sio unajua timu ya Yanga ndio timu kubwa kongwe na timu iliyochukua mara nyingi kuliko timu zote kombe la VPL, kombe la Tanzania bara ambayo imechukua mara 28, Simba mara 21, inazidiwa mara 7. So ukiangalia timu iliyoanzishwa kwa mara ya kwanza kabisa Tanzania ilikuwa ni Young African ambao ilikuwa imeanzishwa 1935 na Simba ikatoka kwenye ubavu wa Yanga ikaanzishwa mwaka 1936 na Simba ikiwa inamilikiwa na Waarabu, lakini Young African ikaitwa Young African in order for independent, kwa ajili ya uhuru, yani kudai uhuru. Katika hayo yote ni historia ndogo ambayo tunawapa kama Vumbua TV, lakini habari hiyo tunaileta kwa ujumla kwamba Habari ya Yanga kuwa timu kubwa imeshajidhihirisha kwamba leo sasa wanakuja kutangaza project za uwanja mpya ambao Rostam Aziz pamoja na mtu ambaye anajiita Jakaya Mrisho Kikwete wako nyuma wakiwa wanafuatilia hiyo mambo. Katika siku ya leo usisahau kusubscribe katika habari hii, kulike, kukomenti. Nami naitwa Fabidigo wa Vumbua TV.
Ya, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.